The Profile.
Mfahamu Rajab Abdul Kahar almaarufu kama HARMONIZE.
Ni wachache sana wanaijua thamani yako, yangu bilikana langu tengo la rangu ni nyako.
Unanipata kupitia Instagram kwa jina la Stewart George ya STEWATGEORGE. Kutoka kwenye ardhi ya Nyerere, Tanzania, leo na kudondoshea kwako kijana aliyejivalisha swag, kuimba, kucheza na hata ongea yake, basi utajua kabisa role model wake DIAMOND Platnumz amechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yake. Si mwingine ni Makonde HARMONIZE. HARMONIZE amezaliwa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba, kijiji kimoja kijulikanacho kwa jina la Mahuta. Ni mtoto wa pili kati ya watoto wa mama yake, akianza dada yake yeye pamoja na dada yake wa mwisho, japo kwa upande wa baba HARMONIZE anadai wako wengi sana. Mbali na kilimo, akiwa kijijini kwao Tandahimba, HARMONIZE alikuwa akijihusisha sana na mafundisho ya dini ya Kiislamu ambayo ndiyo iliyopelekea hata kutengeneza uzuri wa melody kali katika muziki wake kwa kuimba kaswida mara nyingi alipokuwa msikitini. HARMONIZE hakufanikiwa kumaliza kidato cha nne kutokana na mazingira ya nyumbani kwao. Hata baba yake hakupendezwa kabisa na mwamba huyu kukijua kitabu cha chemistry, biology, hata japo historia na Kiswahili. Kifupi, mzee Kahar hakuwa tayari. Mwaka 2009 ndipo Makonde HARMONIZE alipoamua kuweka jembe chini pamoja na mafundisho ya kidini na kutimkia mjini Dar es Salaam, akiamini mambo mazuri yako mbele kwa mbele, kama balozi alivyotuhubiria hayo katika mdundo wa zamani wa miondoko ya hip hop. Moja kwa moja kutoka Tandahimba Mtwara mpaka ndani ya jiji la wajanja wa shamba na kila aina ya binadamu waliokusanyika kujitafutia riziki, HARMONIZE alijikuta kitua Tabata, Dar es Salaam. Huko HARMONIZE alipokelewa na dada yake, na kama unavyoelewa mjini cha bure ni salamu, hivyo ilimlazimu kumsaidia dada yake kazi ya kuuza duka ili maisha mengine yaweze kuendelea. Katika haso zake HARMONIZE amejaribu biashara nyingi kama umachinga na nyingine nyingi. Hata kucheza mpira alilazimika kujitutumua uwanjani. Huenda angechukua nafasi ya John Bocco ama Mbwana Ali Samatta, lakini wapi. Rafiki zake mtaani walimpa moyo kuwa anajua kuimba pale alipojaribu kuonyesha kipaji hicho mbele ya macho yao na kumwambia kwenye mpira atapoteza muda bwana mdogo. Hapo ndipo HARMONIZE alipoamua kukikazania kipaji chake cha uimbaji, na ngoma yake ya kwanza alipata nafasi ya kuirekodi katika studio za Say Records zilizopo Kinondoni, Dar es Salaam. Japo haikumpa nafasi ya kujulikana sana mpaka alipoachia Kidonda Changu, ndipo alipokutana na msanii mkongwe katika game ya muziki wa Bongo Flava Q Chief, ambaye aliamini katika uwezo wake na kumpa nafasi ya kumsaidia kuandika dundo lake lililofahamika kwa jina la For You. Na imani hata uwezo aliokuwa nao na imani katika mziki wake uliongezeka mara baada ya kushiriki katika kazi ya mkongwe huyo. Ila kama unavyojua, muziki una changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto ambayo hatokuja kuisahau HARMONIZE katika maisha yake ya muziki ni pale alipojitosa katika mashindano ya Bongo Star Search bila huruma, akachezea zambavu kwa comment kutoka kwa mtayarishaji mkongwe wa muziki wa Bongo Flava ajulikanaye kama Master J, kwa kudai alimpa no hata kabla hajaingia kwenye chumba cha kuonyesha kipaji chake.
Penda maraika, maraika, ninakupenda maraika.
Malaika. Yaani umeharibu sana huo wimbo usinge.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh? Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Alafu jua nini? Sio Malaika.
Hilo halikumfanya HARMONIZE akate tamaa, kwani ndoto ya kukutana na DIAMOND Platnumz bado ilikuwa katika kichwa chake.
Na ndipo jitihada alipoziweka zikazaa matunda na kukutana na Simba katika tamasha la matumaini lililoandaliwa na Global Publishers kupitia ukumbi wake mkubwa uliopo jijini Dar es Salaam ujulikanao kama Dar Live. Ni wazi kwamba Harmonize ni msanii aliyebarikiwa kuwa na kipaji cha muziki kilichotokea kukonga nyoyo za watu wengi sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na hili lilidhihirika ikiwa ni mara baada ya kupata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, msanii anayemiliki lebo kubwa Tanzania ya Wasafi Classic Baby. Aiyola ndo ngoma iliyomfungulia milango ya neema mkali huyu akiwa chini ya lebo ya WCB, kwani ilimpa nafasi ya kufahamika ndani na nje ya nchi mbalimbali, na wengine wakimfananisha staili yake na alikuwa mshikaji na bosi wake Diamond Platnumz. Mwaka mmoja baada ya kutoka kwenye game, Harmonize alihusishwa kutoka kimapenzi na mrembo, mwana mitindo na mwigizaji nguli wa Bongo Movie ajulikanaye kama Jacqueline Wolper. Ila unaambiwa mapenzi hayo hayakudumu muda mrefu, wakaachana. Mwishoni mwa mwaka 2019 iliripotiwa Harmonize kufunga ndoa na mchumba wake ambaye ni raia wa Italy, Sarah Michelot, siku chache baada ya Konde Boy kujiondoa rasmi katika kundi la Wasafi Classic Baby WCB ambalo linaongozwa na msanii kinara nchini Tanzania Diamond Platnumz. Baada ya kujitoa katika lebo ya WCB kutokana na sababu za kibiashara, Harmonize kwa sasa anamiliki lebo yake aliyoipa jina la Konde Gang Music iliyomsaini msanii wa kwanza julikanaye kama Ibraah, huku Harmonize akiwa na mafanikio katika muziki wake kwa kumiliki EP pamoja na album ya Afro East iliyovunja rekodi Tanzania, ikiwa na uzinduzi wa hali ya juu pamoja na collaboration za kimataifa. Konde Boy.
The Profile.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.